Baby Tamara wa umri wa miaka 7 alibakwa hadi kukufa na mbeba mizigo katika market ya Nyeri. Ladies and gentlemen, huyu mwanaume inasemekana alidanganyililia Baby Tamara akampeleka kwake akamubaka hadi kukufa, na alipokufa akachimba kaburi kwa hiyo nyumba yake akamzika hapo ndani. Huyu mtoto alipotea on weekend 2 days ago, amekuwa akitafutwa na suspect mwenye walisuspect ni huyu mbeba mizigo. Walipoenda kwa nyumba yake, ladies and gentlemen, wakapata kaburi. Polisi walishika huyo mtu akampeleka police station, na raia ikabakia ikibomoa nyumba yake, na hapo ndipo na ambapo waliweza kufukua mwili wenye ulikuwa umezikwa kwa nyumba yake. Mambo imechemuka maeneo ya Nyeri, watu wameenda hadi kwa police station ya huko hivyo Nyeri, wakaambia polisi wawachilie huyu mtu auliwe, my friend, apigwe hadi kukufa vile aliua mtoto mdogo. Polisi na wao wakaweza kutoka nje na mabunduki na matia gas, wakaanza kurushiana na wale wananchi wenye walikuwa na hasira. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana kwa mzazi kuona mtoto wako ameuliwa na mtu kama huyu mbeba mizigo mwenye na ambaye ako na roho ya unyama.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kumekuwa na zogo kubwa sana maeneo ya Nyeri Town kufuatia yule mtoto wa umri wa miaka 7 kwa jina Baby Tamara kuweza kubakwa na kuzikwa kwa nyumba ya mwenye alimbaka. Ladies and gentlemen, huyu mwanaume mwenye mnaona kwa screen, ladies and gentlemen, inasemekana yeye ndio aliweza kuteka nyara Baby Tamara akampeleka hadi kwake na kumubaka hadi kufa, na alipogundua ya kwamba Baby Tamara amekufa, kwa hiyo nyumba yake, ladies and gentlemen, alichimba shimo ama kaburi na akamzika huko ndani. Unaona? Na hii yote guys, wacha nikuambie, ni jambo iliweza kufanyika tarehe 24, kwa sababu huyu mtoto aliweza kupotea tarehe 24. Mama yake huwa anafanya kazi kwa soko, katika soko ya Nyeri, unaona. Sasa huyu mtoto huwa anatoka kwa soko anaenda nyumbani, anatoka kwa soko anaenda nyumbani. Sasa kama kawaida, huyo mtoto alitoka kwa soko akaenda kwa nyumba, na huyo mtoto hakurudi. Na wakati mama yake alienda kwa nyumba hakumuona. Wakaulizia, wakaulizia, mtoto haonekani, unaona. Lakini sasa walienda police station wakaripoti, lakini sasa walijaribu kufigure out ni nani anaweza kuwa labda ameteka nyara huyo mtoto. Ndio sasa mtu fulani, sasa huyu sasa mtu wa mizigo, huyu jamaa inasemekana ni mtu wa beba beba pale hivyo kwa hiyo soko, unaona, huanga anabebea watu mizigo hapa na pale, unaona. Ukinunua mizigo, labda wewe ni tajiri, umekuja kufanya shopping, umenunua vitu mingi, unataka mtu wa kukubebea kukupelekea kwa gari yako, unaona. Yani ama labda gari imetoka mashambani imeleta mahindi, unaona, imeleta waru, unaona, imeleta machungwa kutoka labda Tanzania, unaona. Huyu jamaa huanga anatumika kama mtu wa beba beba kwa soko kushukisha mizigo, ama analipwa na wenye wananunua awapelekee kwa magari zao, unaona. Ama wale wamama wa soko wakinunua vitu anawasafirishia na wapelekea mahali ambapo wanahitaji hiyo mzigo kwenda. Sasa guys, baada ya kushuku huyu jamaa, walienda hadi kwake maeneo ya Majengo, mahali ambapo huyu jamaa alikuwa amejenga nyumba, nyumba ametengeneza na mambao. Yaani hiyo nyumba ilikuwa tu ni nyumba tu kama kiosk, unaona, amepigilia pigilia tu mambao, alafu akaweka makaton, yani ile mwangaza isiingie, unaona. So wakaenda wakapiga tero kwa hiyo nyumba nini nini, unajua walikuwa tu wanamshuku. So kufika pale kwa hiyo nyumba wakashindwa. Kwa nyumba kuna mchanga mbichi, mchanga yenye ambayo imejichora ni kama kaburi.
Wakataka kujua hii mchanga kwa nini imechimbwa na ni nini iko pale ndani. Sasa ndio wakaamua kuchimbua. Walishtuka, walipigwa na butwa baada ya kupata mtoto mwenye wamekuwa wakitafuta, mtoto mwenye alikuwa reported kwa police station date 24th, anapatikana tarehe 26 baada ya siku mbili. Ladies and gentlemen, hata kama ni wewe utasikia namna gani? Wakaazi wa hiyo area, my friend, waliweza kujawa na hamaki, wakaanza kupiga nduru, watu wakatoka kila kona, kila upande, wakakuja wakajionea maajabu ya Musa. Walikuta mtoto wenyewe amebakwa mpaka damu, yani una imagine mtoto wa miaka 7 anabakwa mpaka anakufa. Yule mtu ni kama alikuwa amevuta bangi, ana penetrate mtoto wa miaka 7 mpaka anaua. Baada ya kuua anashindwa afanyeje, anaamua kuchimba kaburi kwa nyumba yenye anaishi akidhani ya kwamba hatajulikana. Naye Mungu ni nani? Ile spirit ya huyo mtoto, my friend, ililocate wazazi wake ikawasumbua usiku na mchana hadi wakaanza kususpect huyo mtu. Kuna uwezekano huyo mtoto alikuwa anaonyesha ishara kwa wazazi wake, ama alikuwa anaonyesha ishara kwa wafanyakazi wa hiyo soko ya huko maeneo ya Nyeri. Unaona? So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, mimi kama Jackson kukuja kuwaletea breaking news kama hizi. Unaona? Wale wazazi ambao mko na watoto wasichana, watoto wadogo guys, na waombea. Hatuwezi tukasema ati watoto wafungiwangu kwa nyumba, unaona? Hii ni bahati mbaya, hii ni bahati mbaya kabisa, unaona? Na uwezi jua huyu mtu alimanage aje kukidnap huyo mtoto akampeleka mpaka kwake bila watu kujua, unaona? Hiyo ndio kitu mimi imenishangaza. Alitumia mbinu gani? Alishika huyo mtoto akamfunga mdomo na kamba, akamrusha kwa gunia, akabeba. Watu wakadhani ya kwamba hii ni mzigo kama tu vile anabebanga mzigo ama namna gani? Kwa sababu huyu mtoto guys, hauwezi ukashikilia mtoto mkono umtoe all the way kutoka kwa soko mpaka kwa nyumba yako na watu wasione na mtoto akose kupiga nduru. Na wewe ni mwanaume ambaye uko na akili pungwani. Huyo mtu mwenye anabeba mizigo hananga akili timamu, ni mulevi, ni mvuta bangi, ni mtu aogangi, ni mtu amejiwachilia. So sidhani kama mtoto kama huyo guys angekubali kwenda na mtu kama huyo bila kupiga nduru. Labda huyo mwanaume labda alichukua kitambaa akafinya nayo mtoto, akamfinya na akachukua kamba akafunga mdomo mtoto, akashindwa kupiga nduru, akamkunja pamoja, akamfunga vizuri, unaona, na akampeleka kwa nyumba yake na akamubaka, kwa sababu alikuwa anataka kumwaga na alikuwa anataka kutumia mtoto mdogo kumwaga, kwa sababu mtu kama huyo akiwa kwa hiyo hali yake, hakuna hata mwanamke ama msichana anaweza kubali kulala na yeye. Labda aende kwa lodging kwa wale wanawake wenye uwanga wanajiuza, wale malaya, unaona. Lakini mtu hata haogangi, unajua guys, okay, siwezi nikasema ya kwamba malaya hata kubali, kwa sababu guys, mimi ni mtu nimetembea, mimi ni mtu nimeenda hadi Karumaindo. Karumaindo my friend, mahali ambapo ngono inauzwa na shilingi 200. Pale mwenye ako na pesa ndio anauziwa ngono. Haijulikani kama umeoga, haijulikani kama umefanya nini. Short time lazima tu ukuwe na pesa na condom, that is it. Bora umemwaga, hao wataki kujua. Ni vile tu bahati mbaya hao wanawake wanaendanga wanapatana na wanaume wenye wanakawia sana. Mtu anakukula my friend 30 minutes hamwagi. Na ile kifua anatumia my friend mpaka inabidi hata unaachana naye, unaamua tu kuchoma, unamfukuza before amwage, kwa sababu atakuua na ni only 200 bob. So in cases like that naweza nikasema ya kwamba tuwezi tukasema ya kwamba ati oh, mambo na usafi, manake malaya peke yake tu ndiye anaweza kukubali kulala na mtu mwenye ambaye hajaoga, mchafu, kwa sababu yeye anaangalia target ya zile pesa ambazo anataka kutoka nazo. Wanawake watakuja hapa kwa mitandao, wengine wanaenda kwa interview, wanakuambia vile wanajiuza, wanalipwa 5,000, 4,000, 10,000. Lakini my friend, wacha nikuambie, town kwa street my friend, huko River Road wapi, Karumaindo wapi, ukienda short time ni shilingi 200.
Kulala na mwanamke ni shilingi 200, ndio mwanamke afikishe pesa za kulipa nyumba, za kulipia watoto wake school fees, nauli ama fare ya kwenda kwa nyumba. Anafaa kuwa amelala na wanaume wangapi? Hii kazi ni noma. So ni uchungu sana kwa familia ya huyu mtoto mwenye ameweza kupoteza maisha, ladies and gentlemen. Na pia mimi vile vile kama Jackson guys, nimeweza kuguzwa kama mzazi, na ninasema ya kwamba hizi cases za ubakaji, wacha nikuambie, hazifanyiki tu kwa masoko peke yake. Hizi ni cases zinafanyika kutu kwingi. Ni vile tu wenye wanabakwa hawasemi. Watoto wa watu wengi wamebakwa na hawasemi kwa sababu wanaogopa. Why am I saying this guys? Nasema hivi kwa sababu kuna mwanamke nimeona interview yake, mwanamke kwa jina Roda. Huyu Roda alibakwa na uncle yake. Unaona? Alibakwa na uncle yake akiwa na umri wa miaka 13. Wazazi wake walishindwa kumlipia school fees wakati huo alikuwa seko. Wakadanganya wazazi wake wakamwambia ni aje. Hata sidhani kama huyu msichana labda alikuwa primary wewe. 13 years, huyo si msichana mdogo sana. Unaona? Huyo ni msichana mdogo. So uncle yake akadanganya wazazi, kwa sababu nyinyi mmekosa nauli ya kulipia mtoto wenyu shule, nipatieni akuje Nairobi ni mu-enroll kwa shule, kwa sababu mimi niko na kazi. Mama akapeana mtoto, mtoto akaenda Nairobi. Kufika Nairobi akakaribishwa vizuri, akapikiwa chakula vizuri, akajua basi ametoka ushago Nakuru, amefika ubabini. Ati sasa maisha itakuwa mteremko. Kufika pale usiku wa manane, mzee ameamka, ashaanza kudaradara mtoto wa watu. Mtoto wa miaka 18 hata matiti haijaanza kumea vizuri. Ashaanza kumshikashika, ashaanza kumshikashika cha nguvu, na ni mtoto na huyu ni mtu mzima. Na hivyo ndivyo halimbaka.
Nikatoroka, nikarudi Nakuru. Nikakuja nikaelezea mama yangu, but sikumwambia ni kwa nini nimetoroka. Nilisikia aibu. Hadi wale hawajawahi jua kwa nini nilitoroka Nairobi, nilificha. Hata my own family hawajui kwa nini nilitoroka Nairobi. Hawajui historia hata ya kubakwa. Nilificha. Ndio nikasema huu ni anko, ni aibu sana. Nikanyamazia.
Baada ya kumbaka wakati alikuwa amezubaa, msichana alitafuta mahali anafichanga pesa, akaiba ile pesa, akatoroka akarudi Nakuru. Kufika huko Nakuru hakuwaelezea hata sababu yenye imefanya atoke Nairobi. So mtoto akanyamaza tu na hizo vidonda zake na hiyo kubakwa na hiyo udamu, mtoto akavumilia tu hivyo. Na hivyo ndivyo huyu mtoto, my friend, maisha yake iliharibika na akaend up kukua malaya. Kukakaa kidogo tena, inasemekana alikuja akapatana na boyfriend. Baada ya kukaa nyumbani sana, akadhani ya kwamba huyu ni mtu atakuja kumuoa. Huyo mwanaume akaenda akampea mimba, akamuruka. Mwanamke akakaa nyumbani akazaa mtoto na mashida. Alafu tena mwanamke mwingine kutoka Sudan akawadanganya ati anaenda kuwapatia kazi. Huyu mwanamke wakati huo akaongea na mama yake ampatie fare ya kwenda Sudan. Mama yake akamwambia hana. So alienda yeye mwenyewe, alienda tu kwa ule mwanamke Msudan, akawatafutia passport wakiwa wasichana wawili, na akawapandisha basi akawapeleka hadi Sudan. Unaona, walipofika huko alikuwa amewadanganya wanaenda kufanya kazi ya kuuza kwa duka. Kumbe ni mwanamke alikuwa ameanzisha klabu na alikuwa anataka ndio ili attract wa customer wengi, lazima hapo kando akuwe na brothel, kwa sababu Sudan, ladies and gentlemen, ngono inauza sana, inauza sana kuliko kitu chochote. I'm telling you. So ikabidi my friend, hawa wanawake waanze kuuzishwa wanaume, wakaanza kulala na wanaume, na huyo mwanamke awapati chakula, awapati chochote. Unaona? Na anawaambia yeye ile contract walisign ni ya miezi 6. Contract walisign wakiwa wadogo, hata hawakusoma. Unaona? Hata wakiulizwa ni nini ilikuwa imeandikwa waezi wakasema. So na huyo mwanamke akawaambia lazima mulale na wanaume, na kwa siku target yenu kila mmoja ni wanaume 5. So you can imagine huyo mwanamke alikuwa anafaa kukaa huko Sudan miezi 6 ndio contract yake iishe. Miezi 6 ukilalanga na wanaume watano watano kila siku, within 6 months utakuwa umelala na wanaume wangapi? Na unasikia culture ya Wasudanese, ladies and gentlemen, hawalalangi na mwanamke na condom. Na hawa wanaume ni warefu na pia vitu zao ni mrefu. Hawa wanaume wanalala na wewe, haujui kama wako na ukimwi, haujui kama wako na kisonono, haujui kama wako na gonoria, na wote wako na bunduki. Sasa huwezi kataa.
Wamelipa mdosi $100. Mdosi naye hakuna nduru anawapeanga, anawaambianga ati anawawekea pesa after 6 months ndio atawapatia, kwa sababu akiwapatia pesa mtatoroka. So hawezi akawapatia pesa. So huyu mwanamke alikaa huko miezi 8, akapitisha na miezi 2. Ni wanaume wangapi hao walikuwa wamelala na wao? Na baada ya kwenda kulipwa, hata hakulipwa chochote, alipewa 8,000 peke yake. Mtu mwenye analalanga na mwanaume mmoja anatoa $100 for 8 months. Ametoka South Sudan, amepewa 80,000, ameambiwa hizi pesa zingine siwezi nikawapea, lazima muende murudi ndio niwapee, kwa sababu nikiwapea mtatoroka, lazima mnipruvie ya kwamba mtarudi. So unaona hao wasichana wenye huwa wanabakwa wengi wanga wana end up maisha yao kuharibika. Na sisi kama Wakenya lazima tuwajibike. Lazima tuangalie watoto wetu, tuwe tunachunguza watoto wetu ni wapi wanatembea, ni wapi wanaenda. Make sure tunafuatilia watoto wetu. Usipatie mtoto wako mwanaume mwenye hana bibi, mwanaume mwenye ako Nairobi kwa sababu anakuanga na tupesa. Wewe hata hujui ni kazi gani anafanyanga for a living. Wewe unampatia mtoto msichana aende aishi na yeye. Unadhani ya kwamba watu ni the same. Watu kunja ni wanyama. Kama mtu anaweza lala na mwanamke bila protection na ajali. Huyu mwanamke amepitia mashida mingi sana, ladies and gentlemen. Na kati ya hao makastoma unaona analala na wao, si wote wako sawa na si wote wanataka kuingia msichana. Msichana anasema hata kuna wakati pia ati mwanaume alikuja akamwambia kwamba anataka amnyonye hadi amwage. Yeye hataki kukulana, yeye anataka tu kunyonywa. Na mtu mwenye anasema anyonywe ako na vidonda kwa mdomo, ako na vidonda kwa mdomo, ladies and gentlemen, ako na vidonda kwa mdomo. So you can imagine mtu kama huyu ako na vidonda kwa mdomo na huku chini anakaa aje? So you can imagine yule msichana alinyonya huyo mtu, huyo mtu inasemekana huku chini alikuwa na vidonda, kitu yake ilikuwa inatoka usaha. Huyo mwanamke ilibidi anyonye ile usaha akimeza. Imagine for 1 hour. Na huyo mtu amemshikia bunduki.
Ukiangalia kitu yake iko na usaha. Sijui kama alikuwa mgonjwa ama alikuwa na shida gani. Alinishikia bunduki hiyo pisto yake hivi akaniambia kneel down. Fanya vile nasema. Nilinyonya usaha. Na sijui nilikuwa nanyonya vitu gani. But nilikuwa naambia tu Mungu, wewe ni protect. Ni protect kabisa.
So you can imagine zile vitu huyu msichana amepitia kwa hiyo miezi 8 ni vitu zinakaaje? Na ulipwi pesa, unaambiwa mpaka miezi 6 iishe, na lazima ulale na wanaume watano. Ni uchungu sana. Mimi hata saa zingine naonanga wanawake wakitembea kwa barabara, hata kama mwanamke ni mrembo aje, usione mwanamke anatembea kwa barabara we unaanza kumeza mate. Haujui msichana kule ametoka amepitia yapi. Omba Mungu akupatie macho ya ndani ndio uweze kudetect hawa wanawake vizuri, kwa sababu wacha nikuambie, mwanamke kama huyu my friend, hakuna mwanaume hajai lala na yeye. Kwa mwanamke kama huyu, hata wakati unamchukua umweke kwa nyumba, ni nini utapata pale ya kujivunia? Tuongee tu kweli. So huyu mwanamke lazima aokoke, Mungu ambadilishe, amrudishe kiumbe kipya. Manake Mungu peke yake ndio anaweza rudisha huyu mwanamke akuwe kiumbe kipya. Lakini ukimjaji na past yake, wacha nikuambie, hata ukiwa ndani itapoa, ladies and gentlemen, ni uchungu. Hii mambo ya ubakaji, wacha nikuambie, imesababisha madhara makubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi kama Jackson guys, nimekataana na vitu kama hizi kwa sababu mimi ni mzazi na siwezi nikataka mtoto wa mtu apitie vitu kama hizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe wangu siwezi nikataka apitie vitu kama hizo. Mwanaume mwenye hajawahi zalisha mtoto na akaishi na mtoto akakaa na mtoto akambadilisha pampers, akapitia zile mashida zenye wazazi huwa wanapitia wakibadilisha mtoto msichana pampers, hawezi akaelewa. Hawezi akaelewa. Kuna wanaume huku nje walipozaliwa wao wanajuanga tu ya kwamba once umekuwa mtu mzima, wewe ushakuwa mtu mzima, sasa kazi yako unafaa kuwa una attack wanawake kama vile simba huwa ina attack wanyama huko kwa mbuga. Wewe ukiona mwanamke kazi yako ni kumuattack, unaenda unakula, unalala na yeye, unaenda kwa mwingine. Yaani wewe unahesabu wanawake wenye unalala nao kwa sababu wana believe ya kwamba the more unalala na wanawake wengi, the more unakuwa bingwa. Unaona? Hawa ndio wanaume ambao wenye tuko na wao, na wanawake wengine wanaacha ndoa zao nzuri kwa sababu bwana amecheat, wanaenda wanaolewa na wanaume kama hawa.
Na saa hiyo ako na watoto wasichana na saa ameenda kuolewa na monster. Unaona, ameenda kuolewa na monster. Ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Mimi sitaki kuingilia hiyo maneno sana juu inaniuma. Mimi ningependa tu muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, muniambie muna yapi ya kusema kuhusiana na hii kesi ya ubakaji. Imenigusa sana, imenigusa sana ladies and gentlemen. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.